Alafu mimi watoto wa Mudi wanajua kukizi matakwa ya msemaji wao. Msemaji wao majuzi amesemaje ujue? Anasema kuelekea mechi ya tarehe 20 Yanga kama mwenyeji. Jamani, mwenye roho ngumu tukutane Benjamin Mkapa. Ila ukiona roho nyepesi kama mapupu na bandama kaa nyumbani kwako. Mwisho wa siku mijitu mingi imekaa nyumbani kwa sababu wana roho nyepesi kama mapupu na bandama, wana uvumilivu. Sasa nimeamini ile nguvu moja ndio hiyo hapo. Lazima mwanaume lazima na nguvu tatu, nne. Sasa una nguvu moja, moja kikopo ndio hiyo hiyo. Nilivyojua toto hili hata kwenye ligi kuu nikikosa ubingwa, nimeona lina maana. Angalia kule kuna mwanachama wao mmoja alivyocheza na Singida kule. Nani alisema kila goli moja nanunua nguruwe mmoja. Baada ya kushinda hata migoli 10 kule, abebe nguruwe 10. Kigoli kimoja, unaona sasa. Kwa hiyo tuambie, nguruwe amekosa, ligi amekosa, FA amekosa. Sasa kilichobaki kwenda kubeba makopo tu.
Za utamu Yanga nusu ya maisha ya kila mwanadamu. Kama wewe unabisha una akili
Timamu.
Ndugu yangu nakwambia basi leo amia Yanga ni jitu bonge la dude umwite kaka jambazi, si mwingine mwamba Guede toka wachinja
Msimbazi,
Mastaki kawapa kidude.
Maliza. Inatosha gani?
Wale wanaosema kwamba ni marathon washapitwa pointi 12.
Mtume Rasuli. Tusikitike kidogo. Pointi ngapi? Tusikitike kidogo. Hii ndio Yanga Afrika ambayo uliiona imecheza na Mamelodi Sundowns. Tulikuwa tumecheza tofauti na sisi hatujatoka yale mashindano mpaka Mamelodi atoke. Sijui mnatuelewa? Yaani sisi hatujatoka mpaka siku Mamelodi akiadhibiwa, na sisi ndo tumetoka kwenye yale mashindano. Akichukua kombe, kombe ni la kwetu. Wametudhulumu. Eleweni, Yanga iliyocheza na Makolo leo, hawa madunduka Makolo Bwanji, ni Yanga ambayo kidogo tumeweka kale kahuruma. Maana leo kulikuwa na kahuruma. Yaani hii ni kahuruma kwa sababu kwa namna ambavyo hii wiki wali approach wenzetu, waliichukulia wiki ya kishirikina, hawakuichukulia wiki ya football. Huwezi kuondoka hapa ukaacha kambi yako ukaenda Zanzibar. Zanzibar unapata kitu gani? Yaani kuna facility ambazo we huna kwenye kambi za Dar es Salaam zote mpaka uende ukapate kambi Zanzibar. Yaani wameenda kupata ushirikina.
Godi.
Na kwa bahati
msimu huu kambi wameweka mara saba.
Saba, yani kama magoli yote saba moja.
kambi yetu hii Wapi?
Avic. Makofi kwa Avic Town wananchi.
Yanga ni moja kati ya timu ambayo inatengeneza kwanza watu wa kucheza kitimu. Ndio maana leo bila Pacome, lakini umeona boli jinsi ilivyopigwa na wote wako vizuri, na ndio maana sisi kuanzia wageni ambao tunawachukua na wakwetu sisi wazawa wanavyoenda, unaanza kuona viwango ni kama vinaenda sawa, kwa sababu sisi tunatengeneza timu kubwa Afrika. Mambo ya utani huku tulishaondoka, yani sio level zetu kabisa.
No Pacome, no problem.
No Pacome, no problem. Imepigwa vitu vya hatari. Nimewaambia sasa hivi tukienda Mikumi ni bora tuone fisi kuliko Simba.
Hizo dharau MC unatuambia si dharau Simba.
Hamna mnachokicheza.
Tumecheza mpira, mlitegemea tufunga si goli 7 MC.
Mmekimbia kimbia sana pale.
Mlitegemea tufunge goli 7, goli 7. Tumefunga goli 2.
Goli 2 lakini bado hizo zingine ambazo hatujafunga tumeamua sisi.
Hapana. Tumecheza mpira mzuri, tumepambana, tumejitahidi, tumefunga goli 1.
Ukifungwa umeshafungwa.
Kufungwa kile tumefunga goli chache.
Hata goli 1. Sisi pale wewe ndio unachagua bwana, niendelee kukata au nitulie?
Hapa ndio nyie za mngesema bwana tuendelee kuwafunga au tusiwafunge.
Sisi tulivyopiga ndio maana
hakuna. Nyie wezoni mpoishia ametufunga goli 2 basi.
Lakini tumewafunga
goli 2. Sio goli 7 mliosema. Goli 7.
Lakini mmefungwa hamjafungwa?
Goli 2.
Lakini mmefungwa.
Lakini uwezo wa Fred umeuona.
Lakini si mmefungwa.
Goli la Fred umeliona.
Magoli umeona?
La nani? La penalty.
Goli ya Gwede umeliona?
La penalty. La Ziki la penalty.
Tumepiga tujapiga.
2.
Ila kwenye kufunga No, lakini mmefungwa.
lakini sio goli 5.
Yanga walikuwa kwenye kiwango kile ambacho sisi tunakitarajia, lakini kuna namna tu zingine ambazo za kiufundi, mimi sio kocha, lakini kuna namna nimegundua kwamba hatujacheza kama ambavyo tunaionaga Yanga yetu. Lakini pointi 3 ndo kitu ambacho sisi tulikuwa tunakihitaji.
Kabisa kabisa.
Yes. Yule Gamondi namfananisha na Arsene Wenger. Namna ambavyo falsafa yake inavyofanya kazi. So sitaki kumwambia chochote. Mimi nataka kumwambia tunataka tuendelee kushangilia kila siku tunapokuja.
Kwa Mkapa hapa tukiwa tunacheza na mnyama. Sisi tunataka kushangilia tu kila siku.
Simba kipindi cha kwanza huwa anacheza vizuri sana. Simba anapoteaga kipindi cha pili, wachezaji wao wanakuwa hawana pumzi. Sisi Yanga tuko tunajua kabisa, wewe chunguza hata riadha, zile mbio ndefu, wale watakaoanza kuongoza mwanzo dakika 5 za kwanza sio watakwenda kushinda kwenye mwisho wa ukimbiaji. Watashinda watu wengine kabisa. Kwa hata sisi tulijua hata kama wangetangulia kupata bao tungefanya comeback, kwa sababu tuna uwezo wa kufanya hivyo. Wachezaji wetu wana uwezo mkubwa sana wa pumzi kuliko wachezaji wao ambao wanachoka mapema. Mtu kama Ngoma amekimbizwa kipindi cha kwanza, cha pili amepotea kabisa. Saido amekimbizwa sana, umri wake umejibu, kocha kamtoa. Kwa hiyo hata Chama leo, Chama ndo kawabeba Simba leo, kwa sababu wangepigwa nyingi. Chama ameharibu sana mipango ya Yanga kule nyuma, kwa sababu yeye alikuwa anakaa nyuma. Kwa hiyo mchezaji anapotembea anamwacha beki, anashangaa anakutana na Chama. Chama hajulikani ametokea wapi. Kwa hiyo hicho ndo kimewasaidia, lakini bila hiyo mbinu ya kudefense wachezaji wote walikuwa wanapotea goli nyingi sana. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa kuwa wamefanya.